Naam, salamullahi alaika na habari za wakati huu mwanamichezo mwenzangu, bila shaka hujambo, nami nikualike moja kwa moja kwenye matangazo haya ya papo ama tuite matangazo mubashara kabisa, na ni miongoni mwa siku adhimu kwelikweli siku ya leo ambayo imesubiriwa kwa hamu kubwa kwelikweli. Ni upangaji wa draw ya michuano ya Under 20 Premier League. Tutakwenda kufahamu kwa kina ni makundi yatakuwa mangapi, timu ngapi, lakini pia mechi ambazo watakwenda kucheza. Mimi ni Hassan Ahmed ambaye nitakuwa nikiongoza matangazo haya, pamoja nami nitaambatana naye Baraka Kizuguto. Yeye ni meneja wa mashindano kutokea shirikisho la kabumbu Tanzania Bara ambayo ni TFF. Baraka, habari za wakati huu?
Nzuri Ahmed, habari yako bwana?
Mara nyingine tena tunakutana.
Ya, ni kweli tumekuwa tukikutana katika mwendelezo wa kuwa hapa Tanzania kile ambacho kinafanyika kwamba kifanyiki uvunguni, kinafanyika hadharani na kila mtu anaweza akaona kile ambacho TFF kushirikiana na Azam TV wanakiandaa kwa ajili ya kuonyesha kwamba tunakwendaje.
Sawa sawa, ndio, sawa sawa. Nadhani leo ni draw ya tofauti kidogo. Tumezoea kuwa na watu zaidi ya wawili kwenye pods, lakini umeonekana peke yako. Pengine hilo linaweza likawapa mashaka watazamaji. Unaweza ukawaambia ni kwa nini?
Ya, ambacho naweza kusema kwamba tumekuwa tukifanya draw kwa ajili ya Federation Cup, Azam Sports Federation Cup, ambapo shindano lile lina mfumo wa knockout.
Ndio,
Kwa hiyo mfumo wa knockout ulikuwa unatupelekea kuwa na machaguzi tofauti, pakiwa na seeding, pakiwa na timu za kawaida, tukiwa nachagua venue na hali kadhalika. Kwa hiyo this time draw ambayo tunaifanya ni draw ya Ligi Kuu ya Vijana kwa maana under 20 Premier League, na ligi na timu 16.
ndio, 16.
Kwa hiyo katika timu 16 mfumo wa uendeshaji wa draw yenyewe ndio unalazimisha kwamba pasiwe na mahitaji ya kuwepo kwa watu wengi, kwani zoezi lake au mchakato wake unaweza kuongozwa na mtu mmoja na ukafanyika mpaka mwisho.
Sawa sawa.
Naam.
Naam, ni Baraka Kizuguto, meneja wa michezo ama mashindano kwenye shirikisho la kabumbu Tanzania Bara TFF. Tutakuwa naye hapa na ndo ambaye atakuwa anahusika. Kama ulikuwa hujafahamu kile ambacho kimetuleta ni draw ya upangaji wa hatua za makundi kwa timu ambazo zinashiriki ligi kuu ya kabumbu Tanzania Bara, NBC Premier League, lakini huku ni kwa upande wa vijana kwa maana ya under 20. Kwa hiyo ligi kuu kuna timu 16. Maana yake ni kwamba kwenye zile timu 16 zote tutakwenda kuona kila timu inatoa timu ya vijana kwa ajili ya kwenda kuanza mashindano. Pengine Kizuguto kabla ya kuendelea atatuambia ni kwa nini wakati huu na ni kwa nini limekuja hili kwenye nyakati hizi.
Ya, ni kweli kwamba shindano hili la Ligi Kuu ya Vijana ambalo linashirikisha hizo timu za vijana chini ya miaka 20 kwa timu zote za ligi kuu limekuwa likifanyika fainali zake mwishoni mwa msimu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na huko nyuma tulikuwa na timu za ligi kuu 20 zikashuka zikawa 18 na msimu huu tuna timu 16.
Kabisa. 16.
Sasa kuweka mazingira bora ya usimamizi na uendeshaji wa shindano hili, msimu huu shindano ndio maana limeenda kuwa la tofauti.
Ndio.
Before timu zilikuwa zinacheza home and away na timu 8 pekee ilikuwa inakuja Dar es Salaam kwa ajili ya hatua ya finali.
Ndio. Ndio.
Lakini this time timu zote 16 zitakuwa Dar es Salaam katika kituo kimoja, na tutatumia viwanja viwili kwa maana ya shindano hilo, uwanja wa Uhuru pamoja na uwanja wa Azam Complex.
Complex.
Lakini lengo ni nini? Kwamba wanapocheza katika eneo moja, uwezo wa kuwatangaza na kuwaonyesha vijana hawa vipaji vyao unakuwa ni mzuri na katika hali ya ubora zaidi. Kwa kuelezea kwamba Azam TV atakuwa ni sehemu ya shindano hilo kama ambavyo ni partner wa TFF katika TV Lights na ataonyesha shindano hilo. Kwa hiyo kuchezwa katika station moja katika mji mmoja katika viwanja viwili kutampa nafasi kubwa zaidi ya kuonyesha michezo yote, kwani kuanzia hatua ya makundi mpaka mwisho inaweza kuwa na michezo 32.
Ndio.
Kwa hiyo inaweza ikaonyeshwa yote na ikaongeza nafasi kwa vijana kuweza kuonekana na kujitangaza zaidi. Kwa hiyo this time timu zote zitakuja Dar es Salaam kwa ajili ya kucheza shindano hilo katika tarehe na muda ambao tutaongea hapo mwishoni baada ya kuendesha hiyo draw.
Ni upangaji wa makundi na tutarajie kuona makundi yatakuwa mangapi?
Ya, tuna timu 16, kwa hiyo tutakuwa na makundi manne, makundi manne, na maana kila kundi litakuwa na timu 4.
Ndio. Sawa sawa.
Na kila timu itacheza michezo mitatu katika hatua ya makundi, na baada ya hatua ya makundi itakwenda katika hatua ya robo finali ambayo itakuwa na timu 8.
Ndio.
Timu 8 itakuwa ni knockout, kwamba anayepigwa anatoka.
Anatoka.
Tunakwenda nusu finali pia ni knockout, anayepigwa anatoka, hatimaye mpaka finali ambapo tutaenda kumpata bingwa wa Ligi Kuu ya Vijana kwa msimu huu wa 2021 2022. Na kwa kuelezea, mtu anaweza kaona mbona tuna pots mbili kama ambavyo umesema awali.
Pots mbili, yes.
Hapa tuna balls ziko 4 katika pot number 1.
Ndio.
Hii ni seeding ya timu ambazo zilifika semi-final katika msimu uliomalizika.
Okay.
Kwamba bingwa wa under 20 msimu uliopita alikuwa ni klabu ya Mtibwa Sugar, mshindi wa pili alikuwa ni Young Africans, mshindi wa tatu alikuwa ni Simba Sports Club na mshindi wa nne alikuwa ni Azam FC.
Ndio. Azam Football Club.
Kwa hiyo katika poti namba 2 Poti namba 2 hii ina balls 12, na maana hawa ni wale wengine ambao hawajapewa nafasi ya seeding katika msimu husika wa ligi ambayo ilimalizika au ambayo inaendelea. Kwa hiyo humu utakutana na KMC, Ruvu Shooting, Coast, Polisi, Namungo, Mbeya Kwanza, Mbeya City, Tanzania Prison, Dodoma Jiji, utakutana na Biashara na pamoja na Geita Gold. Kwa hiyo hawa wapo katika poti hii yenye timu 12 na kule tutakuwa na timu hizo nne ambazo zitakuwa seeding.
12.
Kwa maana hiyo hawa wanne wataingia katika makundi manne kila mtu katika balls ambayo itakuta anakwenda wapi. Either ni A, B, C, D, lakini hawa ndio watakuwa seeding kwa maana topping wa magrupu katika kila grupu ambalo tutakwenda kulipata hapo awali. Na mfumo wetu wa draw ambacho tutaanza hatua ya kwanza, tutaokota balls ya kwanza katika poti namba 2.
Ndio. Namba 2.
Hiyo itakuwa ni A4. Ina maana itakuwa ni ball ya kwanza katika ball ya 4 katika kundi A. Tukiokota ya pili itakuwa ni B4, ya tatu C4, ya nne itakuwa ni D4. Kwa hiyo tutapata wale bottom wote katika kila group. Tukija round ya pili,
Wale wanne wote wa kwanza ambao wamewekwa kwenye seeding. Tutapata wale wanne, si ndio?
seeding itaokota mwishoni. Yes, kwamba kila kundi itakuwa na timu 4. Kwa tunaanza kumokota wa kwanza atakuwa ni wa 4 kwenye kundi kwa makundi yote.
Sawa.
Tutakuja watatu kwa makundi yote, wa pili kwa makundi yote, na mwisho tunaokota zile balls 4. Sasa wale seeding ndio wanaenda kuwa kwenye topping ya kila group.
Okay. Hapo nimekuelewa vizuri.
Yes.
Na nafikiri mashindano yamekuja wakati mzuri sana kwa maana ya ligi kuu ya kabumbu Tanzania Bara NBC Premier League inaelekea ukingoni.
Ya, na kawaida kama watu wana kumbukumbu, na maana binadamu pia tumeumbwa kusahau.
Kusahau.
Yes, lakini mashindano hayo yanafanyika mwishoni mwa msimu unapomalizika, kwa sababu yanatoa nafasi pia zaidi kwa wachezaji wengine, kwa sababu wachezaji wengine ni under 20, lakini pia wanacheza timu zao za senior.
Wanatumika kwenye senior team.
Kwa hiyo this time inakuwa ni eneo pekee ambapo wanaweza wakatumika na kucheza shindano hilo. Kwa hiyo tulicheza 2018 Dodoma pale katika viwanja vya UDOM, 19 chezwa Chamazi, 20 Chamazi, 21 Chamazi na 22 this time itakuwa ni Uhuru na Chamazi.
Yes, nakumbuka.
Kwa hiyo utaanza kundi gani, utakuwa wapi, hiyo itaelekea baadaye katika ratiba ya viwanja.
Kwa faida yako mtazamaji, leo hakutakuwa na X na Y kama draw nyingine ambazo tumezizoea, lakini leo tutakuwa tuna pot namba 1 na kuna pot namba 2. Kitakachokuwa kinafanyika ni kuokota pot kutoka kwenye kuokota hizo ball kwenye pot namba 1 kuelekea kwenye pot namba 2. Baadaye tunakwenda kuleta mjumuisho ya namna ambavyo mechi zitakuwa. Nafikiri Baraka, huu ni muda sasa wa kwenda kuanza zoezi letu rasmi kwa aliyekuwa anafuatilia moja kwa moja matangazo haya.
Owa. Kama ambavyo nasema humu tuna balls 16.
16.
Kwa hiyo ambacho nitaokota ya kwanza itaingia katika kundi, itakuwa na kundi A, kundi B, kundi C na kundi D.
Kundi C na kundi D, makundi manne.
Kwa ball ya kwanza nikiokota itakuwa ni ya 4 katika kundi A. Hali kadhalika mpaka ambapo tutakwenda kumaliza. Kwa hiyo nikianza kuokota balls ya kwanza hapa, huyu ni Namungo FC.
FC
Namungo kutoka Lindi. Hii inakuwa ni timu ya 4 kuingia katika kundi A.
ya 4. Mweke pembeni hapo Namungo, wa kwanza Namungo ambaye inakuwa ni timu ya 4.
Namungo. Yes. Kienda anayefuata itakuwa ni timu inaingia kundi B.
Kundi B.
Huyu ni Ruvu Shooting kutoka mkoa wa Pwani.
Ruvu Shooting. Ndio.
Hii inakuwa ni timu ya 4 ambayo yenyewe inaita B4.
Ndio.
Itakuwa katika kundi B na maana ya 4 katika hatua hii. Hii itakuwa ni C4 ya 4 kundi C.
Ndio.
Huyu atakuwa ni Tanzania Prisons FC kutoka Mbeya.
Prisons.
Timu hii itakuwa ni ya 4 katika kundi C ambalo ni C4. Hii itakwenda kundi D, itakuwa ni ya 4 ambapo
D. Tunaita D4.
huyu, yes, D4. Huyu atakuwa ni Kagera Sugar.
Kagera Sugar.
Kwa hiyo Kagera Sugar anakwenda kundi D na kuwa ni timu ya 4. Kwa hiyo tumepata timu 4 katika kila kundi, na sasa tunaendelea kupata timu inayokwenda namba 3 katika kundi A.
Sawa sawa.
Huyu atakuwa ni A3 na tunamwokota nani? Huyu ni Biashara United.
United.
Biashara United kutoka Mara, hawa wanaingia kundi A na inakuwa ni timu ya 3 katika kundi A.
Pazito hapo.
Mbeya Kwanza.
Mbeya Kwanza.
Mbeya Kwanza hii inakwenda kuwa B3, ina maana ni timu ya 3 katika kundi ambalo ni kundi B.
Ndio. B.
Kwa hiyo huyu anaingia hapo.
Tumezipata timu nne za kundi A, tunazitafuta timu nne za kundi B.
No, tumepata timu mbili kundi A tayari. Tushapata timu B, mbili kundi B, tunaenda kumalizia C na D ambapo tutakuwa na timu moja moja.
Sawa.
Tulianza A4 tukaja A3, A3 tumefanya B4, tushapata B3, tulikuwa na C4. Kwa hiyo tunaenda kupata C3 ambapo atakuwa nani? Huyu ni Coastal Union. Wagosi wa Kaya kutoka Tanga, inakuwa ni timu ya tatu kuingia katika kundi C.
Tanga.
Na hapa tunakuta timu nyingine ambayo itaingia D, itakuwa ni D3.
Ndio.
Na huyu ni timu ya KMC.
KMC.
KMC kutoka jijini Dar es Salaam, manispaa ya Kinondoni. Inakuwa ni timu ya nne kuingia katika kundi D. Kwa hiyo tumebakia na ball nne, balls nne. Balls nne ina maana hawaenda kushika nafasi ya pili kwenye kila kundi. Tamam? Kwa hiyo katika hizi nne kimokota wa kwanza hapa, huyu ataenda kuwa ni A2. Timu ya A2, huyu ni Police Tanzania kutoka mkoa wa Kilimanjaro.
Tanzania. Kilimanjaro.
Hii inaenda kuwa ni timu ya pili katika kundi A. Huyu anakwenda kuwa B2. B2 hii ni timu ya Dodoma Jiji FC kutoka Dodoma.
Dodoma Jiji. Ndio.
Hii inaenda kuwa ni timu ya kundi B ikiwa na utambulisho wa B2.
Sawa.
Imebaki na ball mbili. Huyu anakwenda atakuwa ni C2, ataingia kundi C, na si mwingine huyu ni Mbeya City.
Ndio.
Mbeya City kutoka jijini Mbeya inakuwa ni timu ya pili kuingia kundi C.
Mbeya.
Na balls ya mwisho inaingia kundi D. Hii inakuwa ni timu ya Geita Gold.
Geita Gold.
Geita Gold kutoka mkoa wa Geita inakuwa ni timu ya pili kuwa katika kundi D ikisoma kwa maana ya D2. Kwa hiyo tumepata timu tatu tatu katika makundi yote manne, kwamba A, B, C, D tumepata timu tatu tatu.
Manne.
Na sasa ndio tunakwenda kwenye zoezi la mwisho.
Ndio.
Hilo tunaenda kuchukua seeding kuona nani ataenda kutop katika kila kundi ili kuweza kujua tunakwendaje katika hatua hiyo.
Ndio. Sawa sawa.
Ruksa kuendelea?
Endelea tu Sheikh.
Yeah. Kama ambavyo nimesema humu tuna balls nne. Kwa hiyo yoyote anayokotwa ndo atakuwa wa kwanza. Kwa hiyo wa kwanza atakuwa ni A1, wa pili ataenda B2, B1, wa tatu ataenda C1 na wa mwisho atakuwa ni D1.
Ndio.
Kwa katika balls nne hizi tukizungusha tukiokota hapa, wa kwanza tumuone tutamwokota nani anaenda kuwa kundi A.
A1.
A1 sahihi.
Simba mnyama mkali wa mwituni Sports Club
Simba Sports Club washindi watatu wa Ligi Kuu ya Vijana msimu uliopita.
uliopita.
Hawa wanaingia kundi A na watakuwa ndio timu kinara, kwa maana timu iliyoongoza kupewa seeding kwa katika kundi A. Kienda kuokota wa pili hapa ataingia kundi B,
Naye atakuwa ni B1.
atakuwa ni B1 sahihi. B1 hawa wanakuwa ni Mtibwa Sugar.
Sugar, mabingwa
Mtibwa Sugar mabingwa, bingwa watetezi misimu mitatu, misimu minne mfululizo wakichukua Dodoma, wakichukua katika viwanja vya Azam Complex pia ya, kwa hiyo Mtibwa Sugar anakwenda kuongoza B1.
miwili kama sio mitatu, minne Complex.
Na katika ball hizi zilizobakia anakwenda kuwa C1.
Ndio.
Si mwingine ni ushindi wa nne wa msimu uliopita Azam.
Azam FC
Kwa hiyo Azam FC inakuwa ni C1 na balls ya mwisho huyu atakuwa ni D1.
C1.
Hawa ni Young Africans. Kwa hiyo tumeweza kuona
Timu iliyoshika nafasi ya pili katika msimu uliopita,
akishika nafasi ya pili akifungwa na Mtibwa Sugar katika mchezo wa fainali. Kwa hiyo hapo tumeweza kupata makundi
au kwa ufupi sana unaweza ukamwita mwana fainali.
mwana fainali sahihi, lakini alipoteza. Yes. Kwa hiyo tumepata makundi manne kama ambavyo tumeyaona kwamba tuna kundi A, tuna kundi B, tuna kundi C, tuna kundi D.
Ndio. Na kundi D.
Kwa maana ya ratiba huwa tunakuwa na ratiba skeleton ambayo tulikuwa tuijui kwamba mechi ya kwanza ni Let's say D anza A1 versus A2 na vitu kama vile.
Naam. Sasa nafikiri Baraka, tumpe faida pia mtazamaji, tukaone namna ambavyo makundi yamekaa kwa sasa mara baada ya draw kuchezeshwa.
Yes.
Hili ni Group A ambalo linaonekana likiwa na Simba, Polisi Tanzania, Biashara United pamoja na Namungo. Ni kundi A kama ambavyo Baraka tumetoka kuzungumza hapa pamoja. Lakini kwa faida ya mtazamaji, hili ni kundi B ambapo wanaonekana kuwa Mtibwa Sugar, Dodoma, Mbeya Kwanza pamoja na Ruvu Shooting. Hilo ni kundi B.
Kundi B.
Tulitazame kundi C. Kundi C inaonekana Azam Football Club, Mbeya City, Coastal Union na Wajelajela Tanzania Prisons. Wakati kundi D na kundi letu la mwisho wanaonekana Young Africans, mwana fainali, Geita Gold, KMC pamoja na Kagera Sugar.
Sahihi kabisa.
Ndio.
Naam, tumeweza kuona makundi yote baada ya kuchezesha draw, na ni nafasi kwa timu sasa kufanya maandalizi, kuona wanajiandaa kuweza sio kushiriki tu, kuonyesha ushindani katika mashindano hayo, kwani watakuwa na muda mzuri na nafasi nzuri ya kujiandaa kuelekea katika shindano hilo ambalo linaanza mwezi wa 7 mwanzoni, na ratiba itakuwa communicated kwa timu zote husika na Azam TV, kwa maana kujua nani anacheza uwanja gani na saa ngapi.
Yes. Ndio. Ndio. Kwenda kushindana. Ndio. Uwanja gani?
Kwa hiyo hiyo yote itatoka. Kwa hiyo kikubwa nasema timu zijiandae waweze kuonyesha, kwa sababu tumekuwa na matokeo chanya sana na shindano la vijana, kwani vijana wengi ambao wamepita katika shindano hili wameendelea kufanya vizuri sana katika timu kubwa na wengine hata kimataifa walipotoka nje ya nchi.
Ndio. Haya, huyu ni Baraka Kizuguto, meneja wa mashindano kutokea shirikisho la kandanda Tanzania Bara TFF, na nikukumbushe kwamba mtazamaji, mashindano haya ya vijana kwa maana ya under 20 yatafanyika katika mkoa mmoja tu msimu huu, si ndio?
Jiji la Dar es Salaam.
Jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo timu zote zifanye maandalizi ya kutupwa kuelekea kwenye michuano hiyo, na kama ambavyo umemsikia Baraka, mashindano haya yanakwenda kufanyika mwezi wa 7 mwanzoni, takriban mwezi mmoja hivi umesalia kwa ajili ya kwenda kufanya maandalizi, na pasi na shaka yoyote yatakuwa ni maandalizi ya kufa mtu kuelekea kwenye mashindano hayo, na ni kipindi kizuri kwa maana ya vilabu, kwa maana ya senior team zitakuwa tayari zimemaliza ligi. Kwa hiyo under 20 huu ndio wakati wao sasa kwa ajili ya kwenda kuona wanajitupa uwanjani kuonesha kile ambacho wako nacho, na matangazo haya yatakuwa mubashara kabisa kupitia channel zetu za michezo za Azam Sports. Kwa hiyo utashuhudia mubashara kabisa kwa kile ambacho kitakuwa kinajiri na kuchukua nafasi. Pengine sasa nimpe nafasi Baraka atuambie neno kuelekea mwishoni kabisa mwa draw hii ambayo ilikuwa ikionekana mubashara kutokea hapa studio za Azam TV Tabata, Dar es Salaam. Baraka, neno lako pengine kwa watazamaji, lakini pia naona wanahabari wamejitokeza wakishuhudia draw hii ikifanyika hapa mubashara kabisa.
Ya kwanza nianze kwa timu kwa sababu zimekuwa communicated kuhusiana na draw pamoja na upangaji wa ratiba.
Ndio. Sawa sawa.
Shindano linaenda kwenda kuanza mwanzoni mwa wiki ya kwanza ya mwezi Julai.
Ya mwezi
Kwa hiyo wanatakiwa kujiandaa. Lakini cha pili tunawakumbusha vilabu kwamba hakuna usajili wa ziada kwa wachezaji katika mashindano haya, kwa sababu usajili wa wachezaji ulifanyika kipindi cha dirisha kubwa kwa maana ya Julai Agosti last year, lakini pia walifanya maboresho kipindi cha Disemba Januari kwa maana ya dirisha dogo. Kwa wachezaji wale wenye sifa sahihi ndio wanatakiwa kushiriki shindano hili, na tumewakumbusha pia wahakikishe wanakuwa na leseni zao, na kama wana changamoto wawasiliane na ofisi za TFF idara ya mashindano waweze kuwa sawa. Kwa hiyo tuna imani tutapata wachezaji ambao wanastahili, wenye umri ambao wanatakiwa kulingana na maelekezo ya shindano kwamba under 20 ni mchezaji ambaye anatakiwa kuwa na miaka chini ya 20.
ya 20.
Hilo ni la kwanza. Lakini la pili ni fursa kwa maana ya jiji la Dar es Salaam kuendelea kutoa burudani hii. Tuna viwanja vizuri na shughuli itaendelea kufanyika katika jiji hili kubwa.
Kabisa.
Kwa hiyo tuna imani timu zote zitapata nafasi ya kufanya maandalizi mazuri na kuja kushiriki shindano na kuweza kuonyesha ushindani mkubwa. Lakini la tatu ambalo ni kubwa, Azam atakuwa akionyesha mubashara. Kwa hiyo ukiacha kwamba zamani zinaonyeshwa timu 8 za mwisho katika hatua ya final, this time watakuwa na nafasi ya kuonyesha kuanzia hatua ya makundi. Kwa hiyo ni nafasi nzuri kwa teams, wapenzi wa mpira wa miguu. Shindano hili limekuwa maarufu sana, linaujaza umati wa watu wengi sana.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo ni nafasi kwao kujitokeza kuweza kuona jinsi gani wanaweza kuona burudani mpira. Nasema mpira wa miguu ni tukio, sio mechi tu, ni event.
Kabisa.
Kwa hiyo unaweza ukaja, ni mtoko kabisa.
Inaweza kuwa ni mtoko kabisa.
Kwa hiyo wajiandae na kipindi hicho, tunakuwa tunaenda kwenye off season, unakuwa unapata burudani under 20 na unaweza kana michezo miwili kwa siku katika kila uwanja. Kwa hiyo unaweza ukaona ni package ya namna gani ambapo yule mdau mfuatiliaji wa mpira wa miguu atakuwa akipata moja kwa moja atakapokuja kuhudhuria mashindano haya.
Naam, ni Baraka Kizuguto, lakini pengine tusikie kutoka kwa wanahabari ambao wamejitokeza wakifuatilia draw hii ambao wamekwenda live, tupate maoni yao na wao walau kwa uchache kusikia kile ambacho wanakisema kabla ya sisi kutamatisha na kufunga matangazo haya mubashara kutokea hapa makao makuu ya Tabata, ya Azam TV Tabata jijini Dar es Salaam. Waandishi wamejitokeza kadhaa hapa studioni.
Nao pengine tungesikia maoni kutoka kwao.
Yes, binafsi ni moja ya mashindano ambayo yamekuwa yakileta mvuto mkubwa sana kwa.
Shukran sana. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha matangazo haya kukujia mahali kokote pale ulipo, mimi ni Hassan Ahmed, lakini pamoja nami nilikuwa nimeambatana naye sako kwa bako Baraka Kizuguto. Huyu ni meneja wa mashindano kutoka shirikisho la Kabumbu Tanzania Bara. Asante kwa kuendelea kusalia nasi na kuselelea matangazo haya mubashara, nami nikusihi tu uendelee kukaa nasi, vingi vizuri vinakujia. Kwa sisi hapa tulipo tunakuaga na tuseme kwa heri ya kuonana.